Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Watoto watatu kutokea mkoani Arusha waliohudhuria mkutano wa kimataifa wa watoto nchini Ethiopia uliokutanisha watoto kutoka nchi mbalimbali barani Afrika katika makao makuu ya Umoja wa Afrika wamerejea leo nchini na kupokelewa na wazazi wao wakiwa na furaha na kueleza kuwa safari yao hiyo imewapa nafasi ya kufahamu changamoto zinazowakabili watoto wengine barani Afrika na kuona kuwa Tanzania watoto wana fursa ya kipekee ya kusoma bure na kuishi kwa amani ukilinganisha na nchi nyingine. Wakiwa uwanja wa kimataifa Kilimanjaro International Airport, walikutana pia na mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu John Kayombo na kutoa shukrani zao kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha safari yao ambayo wazazi wao hawajachangia gharama yoyote na kipaumbele kilitolewa kwa watoto wanaosoma katika shule za kata.
Hebu niambieni huko. Nini kimetokea huko?
Tumejifunza namna gani watoto wa Afrika katika mazingira mbalimbali, namna matatizo changamoto wanazozipitia katika maisha yao wanayopitia na namna wanavyoweza kuyatatua.
Ndio.
Pia tumejifunza haki za watoto, namna ya kulinda haki za watoto.
Ndio.
Kwa kweli sisi tumejifunza vingi.
Ndio.
Sisi kama watoto, sio sisi tu wa Tanzania tunaopitia changamoto. Nchi mbalimbali wanapitia changamoto. Na tukisema sisi wa Tanzania tunapitia changamoto, hapo tunakuwa tunamuonea hata Mwenyezi Mungu. Tanzania hakuna changamoto.
Ndio.
Kwa sababu huku tunapata fursa nyingi sana kama ya elimu, elimu bure. Hiyo ni fursa mojawapo kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia nchi zingine hakuna elimu bure. Na sio wazazi wote wanaweza kuwasomesha watoto wao. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanaishia mitaani na kwenye makundi mbalimbali ambayo sio ya kueleweka. Unapata kujua vingi ambavyo wao wamevipitia, ukiunganisha na vya kwako unapata somo moja.
Saidia katika maisha yao kila siku.
Ndio. Sasa mmefanya comparison kati ya sisi na nchi zingine kuhusu swala la elimu. Mwenyewe mmesema wenyewe kwamba hapa elimu Mmefanya comparison huko mliko kwenda.
bure.
Mnamwambiaje rais kuhusu hilo jambo?
Kwa kweli tungependa kumshukuru rais kwa kutupa hiyo fursa ya kupata elimu bure.
Ndio.
Kwa sababu sio hii fursa sio kila mtoto anaweza kupata katika nchi nyingine.
Ndio.
Sisi kama sisi wanafunzi tusichezee hiyo nafasi na tuipe kipaumbele sana, kwa sababu wengi walitamani kusoma na wakakosa hiyo nafasi.
Kwa hiyo mnaniahidi mtasoma sana. Ndio. Eh?
Ndio.
Unatamani kuwa nani?
Mhadhiri, lecturer.
Wewe unatamani kuwa nani? Wewe unatamani kuwa nani?
Mwana saikolojia.
Haya, msimamie ndoto zenu eh? Amina, nawashukuru sana, asanteni sana.
Haya.
Haya, Mungu awabariki. Jamani, wazazi tunawashukuru kwa kuwazaa watoto na kuwalea. Asante, tuko pamoja. Haya, Rizwani. Asante.
Kwa majina naitwa Leticia Fulustan Marandu, mwanafunzi kutoka shule ya Lawrence Sekondari. Nimetoka katika safari ya Ethiopia Addis Ababa katika mkutano wa watoto na vijana uliofanyika katika sehemu inayoitwa African Union. Mkutano huo ulikuwa unahusisha watoto na vijana kutoka nchi mbalimbali karibia nchi 28 hapa Afrika. Mkutano huo ulikuwa unahusu hasa hasa haki za watoto na namna ya kutetea haki ya watoto. Pia ilikuwa inahusu mazingira ambao watoto wanapitia katika maisha yao ya kila siku wanayoishi. Katika mkutano ambao niliojifunza, kwanza nimeweza kujifunza namna ya maisha ambao wanafunzi au watoto na vijana wanavyoishi katika nchi zao hapa Afrika. Kitu kingine pia nimejifunza lugha mbalimbali, kwa mfano Kifaransa, ambayo imenisaidia nimeweza kuwasiliana na watoto na vijana wengine kutoka nchi mbalimbali. Baadhi ya maazimio yaliyofanyika katika mkutano huo ni watoto kupewa fursa ya kuongea na kusema kile wanachokitaka au kutoa matatizo wanayopitia katika maisha yao, aidha ni shuleni au majumbani, na namna ya kuweza kuwasaidia. Sisi kama watoto tuliotoka katika nchi ya Tanzania tuliongelea mambo kama kuwa na rais wa kike ambaye ni kuwa na rais mwanamke ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, pia kuwepo na elimu bure katika nchi yetu kwa kuwa nchi zingine za Afrika hakuna elimu bure. Kitu kingine pia ni amani na upendo waliokuwa nao wananchi wa Tanzania.
Mwisho kabisa mnakuja kurudisha ujumbe gani sasa kwa watoto wa Tanzania?
Cha mwisho, ujumbe ambao tutaletea watoto wa Tanzania kwamba tutawaletea ujumbe kwamba vile tulivyojifunza katika mkutano uliofanyika African Union, tutakuja kuwaelimisha watoto pia na hata pia watu wazima tulivyojifunza katika mkutano huo, kwa mfano haki za watoto, namna kutetea haki za watoto, changamoto ambazo watoto wanapitia na namna kuzitatua.
Kwa majina naitwa Chambi Gabriel Mashamba.
Na umri wa miaka 13, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Njiro. Hapa nilipo nimetoka nchini Ethiopia, Addis Ababa, kwenye mikutano ya watoto. Moja wapo wa changamoto tuliyokutana nao, mimi hapa niliyokutana nao ni kwamba nilipangiwa na mtoto ambaye haelewi Kiingereza wala Kiswahili. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kwa vitendo.
Yeye alikuwa anaongea lugha gani?
Alikuwa anaongea Kifaransa, mimi nilikuwa naongea English. Mkutano huu umenisaidia kupata marafiki katika nchi ya Kenya, Liberia, Guinea Bissau na Tunisia.
Anza kwa majina.
Jina naitwa Fustan Andrea Marandu, ni mzazi wa Leticia ambaye ametoka katika mkutano wao Ethiopia, Addis Ababa. Na hili jambo lilipata tulifurahi kwa baada ya kuchaguliwa, na kwangu binafsi niona ni jambo jema na nikamruhusu aende kwa sababu mimi kwa ujumla sijapata nafasi hiyo. Kwa hiyo familia tulifurahi, tulipokea na tukamruhusu kwenda kwa amani kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameenda, amerudi salama. Pia tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania ikisimamiwa na rais wetu, Rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweka hizi programu na watendaji wake kuona kwamba ina manufaa kwa wanafunzi ambao wanachipukia katika hizi shule zetu za kata. Mara nyingi anakuwa anafanya mazoezi pale nyumbani, anaangalia, anafanya tafiti zake, mpaka amefikia mahali anaandika tafiti zake, anaandika profesa. Profesa Marandu. Kwa hiyo yani yeye anataka awe profesa. Kwa hiyo anaweka ile tafiti zake, anaweka chuo pale, anaandika Profesa Marandu. Kwa hiyo anaona kwamba ile talent kwamba anataka awe profesa au lecturer, anasema anataka awe kusaidia watu wengi ambao anaona wanateseka katika maisha na hataki wateseke. Na akiona watoto wanateseka inamuuma sana. Kwa hiyo anataka wale watoto ambao watakuja kwa yeye anataka kuja kuwafundisha watoto na waweze kupata elimu ili waweze kutoka katika hali ngumu ya maisha ambayo wanapitia. Kwa sababu na safari itamsaidia kwa sababu imemzidi kumpa nguvu na ufahamu zaidi, kwa sababu ameenda hiyo kama alivyoenda sasa hivi Ethiopia, Addis Ababa kwa ajili ya mkutano, utampa zaidi kuimarika zaidi katika elimu na katika kutembelea nchi zingine ambazo zitamsaidia katika kupanua zaidi mawazo yake au katika akili yake na mtazamo katika maisha.
Kwa hiyo safari
Kwa hiyo kwenye elimu itamsaidia zaidi.
Kwa majina naitwa Furaha Catherine Kasanda, mkuu wa shule katika shule ya sekondari Njiro. Nashukuru kwa fursa ambazo watoto wamepewa, maana kuna mwanafunzi ametoka shuleni kwangu Njiro, lakini fursa hii haikuweko Njiro peke yake, bali iliweza kugusa shule nyingine ambao alipatikana ni wa Olorien Sekondari. Tunashukuru kwa fursa hii ambazo watoto wamepewa, maana zinawajengea ujasiri na kujiamini zaidi, na vile walivyoenda kukutana na watoto wenzao wameenda kujifunza vitu mbalimbali kwamba wenzao wana nini na wao wanaweza kawa vipi. Na pia katika masomo itawajengea ujasiri kwamba kumbe wanaweza katika udogo wao, basi watakapokuwa wakubwa zaidi, basi wataweza kufanya makuu zaidi katika nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ridhiwani Ridhiwani, mratibu wa watoto na vijana ambao wanakwenda kushiriki programu mbalimbali katika Umoja wa Afrika. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa sababu yote tunafanya kwa niaba yake. Lakini pia nishukuru uongozi kuanzia ngazi ya halmashauri, mkoa na taifa kwa ujumla kwa kutupa nafasi, fursa watoto kuweza kuonyesha kile cha ziada zaidi ya darasani. Hawa watoto wametoka nchini Ethiopia, Addis Ababa, ambapo wameenda kushiriki mkutano wa watoto. Lengo kubwa la msingi kwenda kuzungumzia changamoto wanakutana nazo mbalimbali. Kwa upande wetu katika mkoa wa Arusha au halmashauri ya Arusha tuliendesha shindano hili kwa watoto 24 na tulibahatika kupata watoto hao wawili ambao waweza kutuwakilisha, mmoja kutoka Njiro Sekondari na mmoja kutoka Olorieni Sekondari. Kikubwa tunachokiangalia sio mtoto amepata nini darasani, anaongoza nini darasani. Tunakiangalia kwamba ukitoa sare zake za shule, ukitoa madaftari yake, yani ana kitu gani kipi cha ziada, au tunasema uniqueness, kitu gani cha ziada alichonacho ambacho anaweza kwenda kuweza kushare na wengine, kushirikishana na wengine kwa lengo la kuleta muktadha wa mabadiliko au mabadiliko chanya na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo naamini katika hayo walijifunza na maazimio waliofikia watakuwa chachu kwa watoto wengine, ambapo naamini mwakani tutakuwa na namba kubwa zaidi zaidi tulionayo. Kikubwa tuweze kuwapa watoto nafasi na tuwasikilize, kwa sababu nao ndio taifa ambalo tunalijenga na tunaamini katika mabadiliko hayo.
Kama mratibu, tumeona watoto wa Afrika wana changamoto zipi na Tanzania kuna fursa zipi ukilinganisha na changamoto ambazo zipo katika nchi nyingine?
Awali ya yote Tanzania ina fursa nyingi sana. Kwanza kwa upande wa watoto hawa wameenda kuwa kitu cha kivutio kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo wameeleza kwamba Tanzania elimu ni bure, ambapo katika nchi wanachama elimu sio bure. Kwa hiyo wao walikuwa wanashangaa kwamba imewezekana vipi, lakini haya ni pongezi za pekee kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kitu kingine ambacho kimeleta chachu ni kwamba hawa watoto umewasikia wanasema kwamba walipangwa na mataifa ambayo hayaelewi Kiswahili wala Kiingereza, wanaongea Kifaransa na Kireno na kadhalika. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya chachu kufanya kwamba watoto wetu waweze kuwa na lugha zaidi ya moja, ili kesho na kesho kutwa waweze kuwa na mnyambuliko wa mahusiano na kushirikiana na baadhi ya mataifa. Jambo jingine la pili, wamepata nafasi ya kuweza kuzungumzia katika swala zima la amani ambayo inapatikana ndani ya nchi yetu, lakini pia kuweza kuelezea uongozi ambao wa nchi yetu kwa mantiki ya kwamba kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya halmashauri mpaka ngazi ya taifa. Sisi tunafurahi wamerudi salama na wamerudi kwa credit, jambo kubwa sana.
Elimu hii sasa itawafikiaje au kicho walichojifunza wao walichoshauri kule kitaendaje kwa watoto wengine wa Tanzania na Arusha kwa ujumla?
Jambo kubwa tutakalofanya, baada ya hao kurejea, tutawapa nafasi ya mapumziko kidogo, alafu tutaandaa jukwaa la kuweza kukutana na watu wengine, ambapo sasa waweze kuwaambia wenzao kuanzia hizi siku 7 walizokuwa kule, je, walienda kula anjari ya Ethiopia au kuna kitu wamekipata, na hicho kitu walichokipata waweze kushirikisha na wengine, ili basi hiyo na matokeo chanya yale ambayo wameyajadili na kuafikiana.
Pongezi zako kwa mkurugenzi, naona amekuwa sehemu ya watu waliopokea hapa watoto. Mr. Kayombo, na nini la kumwambia?
Akipekee kabisa, hii ni timu ambayo ni ya takriban awamu ya 9 kushiriki mkutano huu, lakini timu hii imekuwa na mafanikio na bahati. Wakati watoto hao wanaondoka pamoja na wazazi wao walipata bahati ya kuagwa na mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu John Lipes Kayombo. Aliwaaga ofisini kwake na kuwatakia baraka kuweza kwenda, na tunashukuru kwenye hilo. Lakini pia tunasema coincidence tena leo wakati watoto tunawapokea tena tumepatika kukutana na mkurugenzi ambao wamefanikiwa tena kuonana naye. Kwa hiyo ni kipekee sana kwamba tunamshukuru mkurugenzi kwa kuweza kuwapa kwanza kuwathamini na kuwapa support na kukubali jambo hili liweze kuendelea kwa ajili ya kwamba tuwatengeneze watoto katika jamii ambayo inapaswa kuwa na kuwa wa kitofauti kama Arusha ilivyokuwa ya kitofauti.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.